La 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 la. Vijana twataka kushika.
Tuanza kuzungumza. Asalamu alaikum. Ahlan. Vipi bwana? Mambo sawa?
Alhamdulillah, mzima unaona bwana.
Mambo mazuri. Alhamdulillah. Kuna swali?
Nafurahi mwanzo wa kuja pia bwana. Shukrani sana.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu watazamaji wapendwa, hapa tuko uwanja wa Pama Sharp Bamburi, na kama unavyoona alhamdulillah, neema juu ya neema, ni vijana wetu hao katika uwanja wanajivinjari, na kama unavyoona hiyo ni ligi.
Pama Sharp.
Tukisema ni ligi, basi ni lazima kuna yule ambaye ameweza kusimamia ligi kama hii, na mimi naona aliyesimamia si mwingine ni Bibla. Labda haswa sababu iliyokufanya wewe uweze kuwaleta vijana pamoja hapa ni gani?
Wallahi kusema la kweli kiwanja mwanzo mimi niliwe kucheza zamani hapa. Unaona? Kwa kuna muda mwingi kakapotea. Kuna siku ndugu yangu Swela akaniambia kuna friendly njoo uangalie. Ndio nikaja naye mashauri fika hapa nikaona watu wana morali. Nikasema afadhali tafute tournament tuifungue huku kuliko kule kwetu town. Kwa kule zafunguliwa sana. Na huku wani kiwanja kiko lakini hakuna tournament zafunguliwa. Ndio kama kufungua tu kuwafurahisha vijana.
Oh, mashallah. Labda mko na timu ngapi ambazo kwamba zimejiunga katika ligi?
Wallahi timu ni 16.
Okay. Suhail, sijui na wewe umo katika hizi timu kucheza ama?
Naam. Mimi kusema la kweli, bismillahirrahmanirrahim, mimi ni kama official. Alafu tuna timu yetu kama Biblia pia tumeingia kama kumotivisha vijana kama sisi, mfano tu kama mfano. Tumeingiza timu yetu kama Biblia. Biblia amesema tuingize timu, tuingiza pia tu enjoy ili tuipe morali hii tournament. Hii tournament tuweza fanya Mombasa town, lakini kwa nini hapa pia si nyumbani? Tumeza kama mimi nimezaliwa hapa, yeye pia tumekulia hapa uwanja, tumecheza sisi toka zamani. Na yeye amekuja ameona, amepromise kuwa nitaleta tournament hapa ya kwanza.
Nitakukatiliza kidogo, nitarudi kwa Biblia kidogo kuhusu masala ya zawadi.
Sasa mahali
Najua mshindi wa kwanza lazima atakuwa na zawadi, wa pili, wa tatu. Zawadi zitakuwa ni fruti za Biblia au ni
Wallahi zawadi ni kunao vikombe, ushaona, kunao mipira, kunazo medals, ushaona, na best player pia iko inshallah, medals zake pia inshallah.
hakuna tutasonga kule. Okay. Okay, mashallah. Suhail, tuambie kama wewe hutakuwa katika wachezaji ama?
sitakuwa kwenye wachezaji, lakini timu ya Bibla mimi ni mmoja wao, nitaisimamia. Niko na captain wa Bibla hapa Walid, ndugu yangu mdogo, atamalizia pia, ataongea la
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Tashukuru kwa kufikisha time, kwa kufikisha hii tournament mpaka hapa kuanza. Tumependelea kuileta hii tournament huku kwa sababu huku pia ni nyumbani, kwa sababu town kama alivyosema ndugu yangu, town pia tunaweza kufanya tournament, lakini tumefikiria pia nyumbani, kwa sote tumezaliwa huku na tumependelea ni pia vijana wapate hiyo fursa na wafanye mazoezi, wacheze game, watu wafurahi.
Brother Sindimba, hisia yako kwa vijana wetu kuweza kukuza kipaji cha vijana wenzao, hisia yako ni gani?
Nafurahika sana mwanzo kuwasikia vijana wangu hawa kufungua ligi kama hii si machezo, na nashukuru sana na nafurahi sana kwa ndugu hawa waliosimamia Suheli na Walidi na Labib. Nimefurahi sana manake wamechukua majukumu yote, lakini twapendelea vile vile uwe mchezo mzuri na uanze kwa amani na umalizike kwa amani. Na twashukuru sana kwa vijana kama hawa kuleta tournament kama hii Bamburi. Shukran jazila.
Kuna changamoto yote katika huu uwanja labda?
changamoto. Kusema la kweli Muhammad, ni kufanya marekebisho. Alikuwa manyasi ni mengi, nafikiri hali ya hewa mliona ilikuwa ni mvua nyingi Mombasa. Sasa manyasi yalikuwa ni mengi, tumeita mashini siku mbili mfululizo tukakata hii ground, ndio mpaka sasa hivi vile iko. Hata wenyeji wa hapa nafurahi wewe ndio waoji, utauliza sema hawajai kuona ground imesetiwa kama hivyo. Tuwashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumshukuru Biblia kwa uwezo wake. Kwa hiyo kidogo chake ametusaidia, alhamdulillah tumefikisha hapa. Vijana wakifurahi na sisi tufurahi. Abu Shuraim, nafikiri mwenyewe unajua. Sisi ma tournament kama haya tushafanya sana for Jesus, tushacheza. Hata wewe ulikuwa ni mfuasi wangu wa kuangalia mpira. Uji for Jesus mpaka uje uniangalie mimi. Ama kweli Abu Shuraim bwana?
Kabisa kabisa kabisa.
Shukrani.
Hata mimi naona mabonde bado yako na uwanja mkubwa leo, kama utaikuwa sawa Hata utashinda uwanja wetu wa Fort Jesus.
Kabisa. Kusema la kweli uwanja wa Abu Shuraim sisi kuanzia hauko hivi kitambo, ulikuwa kwa mkubwa zaidi, lakini nyumba kujengwa nini hiyo tuache. Alafu la msingi kusema kwako hivi mabonde hii nguvu kubwa itakana watu kama fadhili waweza kufanya uwanja ikawa flati kama uwanja wa mbuzi ukawa uwanja mzuri, vijana wakacheza. Vijana wanalalamika, hata ukienda kuwasikiza watakwambia hatuna watu ambao tushika mkono. Tuwashukuru watu kutoka town, sisi tukwambia tutoke town, sisi ni hapa hapa watufanyia uwanja kama hivi. Tuwashukuru, haujawahi kutokea uwanja wao utengenezwa kama hivi. Ukatwa na mashini miaka hawajafanyiwa kama hivi. Lakini kwa hii kidogo yetu tuambia hii ndo mwanzo. Inshallah wewe sijua hii mtu akajitokeza akasema mimi nitakuja kuseti uwanja. Hautaki mambo mengi. Tunataka gharama nyingi hapa kutengenezwa uwanja, kitu kidogo sana. Hata ukiuchukua Abu Shuraim utaona mwenyewe.
Kabisa. Ukiangalia utaona vijana wamekaa kando kando, wametulia, hakuna vipanga, hakuna nani ataleta fikra za vipanga ikiwa tension ya watoto ikifika tu jioni hamu yao ni mpira. Lakini ikiwa idle watu wamekaa tu, watoto wamekaa hawana, ndio pale ikifika timu hizi wanafikiria kuingia vichochoroni kwenda kumpiga ngeta yule. Basi ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kwa yote mchango ni aina nyingi, fikra, dua, na pia ikiwa una ufadhili wa kuweza kusaidia, basi utaasiliana na mandugu zetu vijana wetu hawa kina Bibla, kina Suhail, asilianeni na wao muboreshe jambo kama hili. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari na dini kushika.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.